Zola nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na afya tele. Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Africa TV Imepita Hapa. Leo nipo maeneo haya, wenyewe watatuambia ni maeneo gani, wanajishughulisha na nini. Wako watu mbalimbali hapa wamepoa. Tuko mitaa ipi? Watatuambia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Shekhe wema bwana, mimi wananiita Mkojani bin Darwish, mwenzangu anakuita nani?
Ala shekhe, niambie. Wema shekhe. Mimi naitwa bwana maarufu sana, naitwa Musa Othmani, lakini maarufu sana Baba na Dalali Abiola.
Baba. Na hapa tuko kwa Abiola.
Dalali Abiola. Ya hapa Abiola.
Abiola bana, hii hapa ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Tuko mitaani kuweza kufanya challenge mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kipindi hiki ni mahususi kwa mambo ya Kiislamu. Bila shaka ni Muislamu Sheikh.
Kweli kwa sahihi sasa ni Muislamu.
Bana, mimi nataka nikupe zawadi, hebu nipigie adhana hapo. Adhana tu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ah, bwana amechemsha. Kuna Muislamu mwenzangu hapo? Aha, kabisa bwana.
Sema ukweli.
Naam Sheikh.
Nicheze dini.
Bila shaka ni Muislamu.
Hapana, mimi Christian.
Hapana. Ah, sawa. Muislamu yuko wapi? Usikatae dini yako bwana.
Mimi hapo.
Ehe, kwa jina unaitwa nani?
Abduli Abdulkarim Hussein.
Abduli. Abdul Hussein.
Naam.
Bwana, hapo tunasema wewe tupigie azana ikiwa imenyooka. Tukiwa Waislamu tunaitwa kwenda kuswali. Wewe si Muislamu bwana?
Ndio.
Hebu piga azana baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Asante kwa kujaribu. Bado bana, hapa sijampata mtu ambaye anaweza kunipigia adhana ikiwa imenyoka. Wote tumejaribu, tutakuja kuipiga vizuri. Wote tumejaribu. Ngoja tumalize pale. Narudi ndugu zangu, tuko pamoja Waislamu. Shehe, kwema? Kwa vizuri? Bana, wewe unaitwa nani?
Visa.
Nani?
Visa.
Idrisa.
Visa.
Bisa. Muumini wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Mashaallah. Naomba nikae. Yaani wewe Muislamu mwenzangu, naomba nikae. Sasa hii ni Africa TV na kipindi kinahusiana na challenge mbalimbali zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Na TV yetu ni ya Kiislamu. Hapa pale tumekosa mtu wa kupiga adhana ikiwa imenyooka. Hebu tupigie adhana.
Unajua kitu cha adhana ni changamoto sana. Maana unaweza ukawa Muislamu lakini swala la adhana sio la masiara, na unaweza ukawa unahudhuria msikitini kila siku lakini usipate nafasi ya kupiga adhana kwa sababu mpaka ujue ni elimu pia.
Ni elimu pia.
Yeah. Kwa sisi huku mtaani itakuwa ni changamoto.
Mashaallah. Bana, mimi bado sijampata mtu wa kupiga adhana nimpe zawadi, na ukiipatia adhana vizuri sikuachi vivi na zawadi. Njoo bana. Au umekosea, njoo bana. Njoo bana nikupe zawadi. Wewe naye unaogopa nini bana? Mwenyewe Waislamu. Sheikh, vipi bana? Wa alaikum salam, hali yako? Sawa, vipi bana, nina zawadi hapa lakini nataka unipigie adhana tu. Wewe Muislamu, piga adhana nikuachie zawadi. Kamera ya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah.
Basi basi baba, basi baba huyo, baba huyo. Baba kajaribu na kakosea. Wewe Muislamu unakataaje kupiga adhana bwana? Chama nini?
Wewe Muislamu unaogopaje kupiga adhana wakati wewe ni Muislamu? Bwana Hamisi, shekhe wangu amesema piga adhana hapo uondoke na zawadi yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
Na asante kwa kujaribu baba huyo.
Ai wewe.
Baba huyo naye kajaribu. Wote tumejaribu hapa tumekosa. Kupiga adhana tumeshindwa jamani. Shehe, adhana. Shehe, adhana. Adhana shehe.
Anasema Uislamu hususan sisi watu tulioingia kwenye madrasa afu tukaacha madrasa. Shehe, Qurani nayo inakuacha.
Aha.
Kwa hiyo unapojibidisha kuwa saa zote kusoma kufanya nini, azana haiwezi ikatushinda.
Okay. Maana uko vizuri, turudi hapo. Huyu baba akasema yuko vizuri. Unajua mic nazo muda mwingine zinakutisha. Unaweza ukawa unaijua lakini mic inatisha, kamera nini. Mimi nampa nafasi ya mwisho mtihani wa Waislamu wenzangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Allahu Akbar, Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si kapatia patia kidogo shekhe. Bana tupeni tu hiyo zawadi. Usiache mikono mitupu, wamepatia patia kidogo. Kwa mbali umeipatia patia 50,000 ya nini baba wewe bwana? Wewe hutaki mtu amjue Mungu wake. Ah, sasa adhana yenyewe haijanyooka.
Wewe kajitahidi.
Wewe umejitahidi lakini bado haijanyooka.
wasallam.
Unajua ni kwamba ninachosema kwamba Uislamu kwa kweli sasa hivi wengi tumeusahau, hususan ndio maana tunahimizwa sana sana kusoma. Tukisoma hizi azana ni vitu simple sana kwa Muislamu. Kama Muislamu tuna majina mazuri, hata azana nayo inakuwa mtihani. Sasa ukiambiwa soma soma,
Maana adhana ni hivi tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bana mimi nimesahau ghafla. Sheikh, mbona mmeminya wapi nyinyi? Na narudia sasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Kwa ulikosea kidogo hapo kwenye
Ananichekesha mimi nasikuna mimi na
hujapatia bana. Tupate hata mifuko hii. Unaweza ukapita njiani ukanunua kitoweo. Zawadi ni zawadi sasa. Yaani wewe kupiga adhana, nani kasema hapo 50,000 kwa ajili ya kupiga adhana? Oh, uogope Mungu. Bwana.
Mkojani umependa kubetia.
Usibetie hiyo, baba mbaya hiyo shekhe wangu. Bwana, wananiita Mkojani bin Darwish Tarabushi, na leo nimemalizana na vijana wenzangu hapa maeneo ya kwa Abiola. Swali lilikuwa ni kupiga adhana na imetutoa jasho. Hapa pana elimu, bado tuna nafasi ya kusoma. Ukipata nafasi rudi madrasa, soma ili uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu ukiwa unaelewa nini unafanya. Maana shekhe, mtihani kupiga adhana kipengele.
Ukiambiwa usome tu aya ya kwanza.
Kipengele hicho.
Hatari.
Kwa hiyo turudi madrasa tukasome bana, au vipi?
Ni kweli.
Ukipata muda kidogo pia iangalie Africa TV, utapata vipindi vyenye elimu ya dini kama hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Kesho nayo pia siku inshallah.
Sheikh,
Asante.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.